Wakati mwezi Novemba unaelekea ukingoni, ni vyema kukumbuka kuwa umekuwa mwezi uliotekwa na habari za Dr. Lucy Shika, mzee ambaye fumbo la kama kweli ni bilionea bado halijafumbuliwa. Juzi tu huko Kahama alikokuwa amealikwa kwenye mahafali ya chuo cha uuguzi, aliahidi kuchangia zaidi ya shilingi bilioni 2. Kujitokeza kwake kununua nyumba za Lugumi na kushinda mnada lakini akashindwa kulipia asilimia 25 zilizotakiwa kulipelekea alale rumande kwa kosa la kuharibu. Wakati ambapo bado anaendelea kuyasubiria mabilioni yake anayodai yanatumwa ili azilipie, nyumba hizo zimekosa tena mnunuzi kwenye mnada wa pili uliofanyika Ijumaa hii. Huo umekuwa mwanzo tu wa umaarufu wake ambao bado unaendelea kukua na amegeuka kuwa kipenzi cha Watanzania wengi. Lakini rapa wa kundi la Weusi Nick wa Pili ana mashaka na jinsi Watanzania walivyotekwa na upepo wa daktari huyo kiasi ambacho anahoji kama elimu walioipata inawasaidia kwa lolote kufikiria kiyakinifu. Nick amefananisha kiki ya Dr. Shika na ile ya Babu wa Loliondo. Ameandika kwenye Instagram, miaka kadhaa iliyopita Babu wa Loliondo alitupa kiashiria ya namna elimu yetu inavyotujenga kufikiri. Leo tukijipima kupitia Dr. Shika, vipi tumepanda au tumeshuka? Hashtag critical thinking. Ujumbe wa Nick wa Pili umebeba maana kuwa kwa jinsi ambavyo Dr. Shika ameteka vichwa vya habari Tanzania, kuna walakini katika namna wengi tunavyoweza kufikiri kwa kina, kupambanua pumba na mchele, ama kwa lugha nyepesi, kuziamini simulizi za ubilionea za mzee huyo. Unakubaliana na Nick kuwa kuzama kwenye drama za Dr. Shika kunaweka maswali mengi iwapo elimu tunayoipata inatusaidia kuwa wafikiriaji wapembuzi? Naomba nisikie mtazamo wako. Na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.